Hali gani Mtanzania na mfuatiliaji wa Bill Media, leo tunakuletea orodha ya mawaziri ama baraza la mawaziri ambalo limetangazwa leo jijini Dodoma na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ikiwa imepita takriban miezi miwili baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu hii ya tano, Rais John Magufuli ambaye alikuwa anaendeleza ngo yake ya pili ya miongoni mwa miaka 10 ama miaka 5 kama katiba inavyodai kwamba kila baada ya miaka 5 ufanyike uchaguzi, ndipo alipoibuka kidedea kwa asilimia kubwa sana kupitia uchaguzi uliofanyika Oktoba 28 wa rais na wabunge. Sasa leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechagua ama amepanga baraza la mawaziri, baraza ambalo of course limekuja na mawaziri wapya na wengine wakiendelea wale wale wa zamani. Na nukuu barua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina orodha ya mawaziri pamoja na manaibu waziri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Anwani hizo hizo, taarifa kwa vyombo vya habari. Ikulu Chamwino. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli leo tarehe 5 Disemba 2020 amekamilisha uteuzi wa baraza la mawaziri. Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi amesema katika uteuzi wa leo Mheshimiwa Rais amewateua mawaziri 21 ambao wataungana na mawaziri wawili walioteuliwa tarehe 13 Novemba 2020 na amewateua naibu mawaziri 23. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa wabunge wawili ambao pia amewateua kuwa mawaziri. Pia Mheshimiwa Rais Magufuli ameongeza wizara mpya moja ambayo ni Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia na Habari. Mawaziri walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mhandisi Elias John Kwandikwa kuwa Waziri wa Ulinzi, Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua hiyo moja. Mbili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Captain mstaafu George Huruma Mkuchika kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tatu, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Namba 4, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso kuwa Waziri wa Maji. Namba 5, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu, ifahamike kwamba kuna, kama alivyosema hapo awali, kwamba kuna wizara mpya ambayo ni Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia na Habari. Usichanganye hapa, pia kuna Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Namba 6, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Jenista Joachim Mhagama kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Namba 7, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Daktari Dorothy Onesphore Gwajima kuwa Waziri wa Afya, Maendeleo Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Dr. Dorothy Onesphore Gwajima ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, aliyekuwa akishughulikia afya, pia ameteuliwa na Rais Magufuli kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba 8, Mheshimiwa Magufuli amemteua Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji. 9, Mheshimiwa Magufuli amemteua Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Rais 10 amemteua Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako kuwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. 11, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. 12, Mheshimiwa Magufuli amemteua Mheshimiwa Daktari Damas Daniel Ndumbaro kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii. 13, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Suleiman Said Jafo kuwa Waziri wa Nchi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI. Mheshimiwa Rais 14 amemteua Daktari Medard Matogolo Kalemani kuwa Waziri wa Nishati. 15, Mheshimiwa Rais amemteua Mhandisi Leonard Chamriho kuwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mhandisi Chamriho ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katibu mkuu wa uchukuzi pia ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 16, Mheshimiwa Rais amemteua Profesa Adolf Faustine Mkenda kuwa waziri wa kilimo. 17, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kuwa waziri wa madini. 18, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Geoffrey Ildephonse Mwambe kuwa waziri wa viwanda na biashara. 19, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa George Boniface Taguluvara Simbachawene kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. 20, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais ya muungano na mazingira. 21, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Daktari Faustine Engelbert Ndugulile kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Tayari Mheshimiwa Rais Magufuli ameshateua na kuapisha waheshimiwa mawaziri wawili ambao ni Mheshimiwa Philipo Mpango, waziri wa fedha na mipango, na Mheshimiwa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Manaibu waziri walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Kigahe Exaud Salaoneka kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara. Mbili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Daktari Angelina Sylvester Lubala Mabula kuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Namba tatu, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Patrobas Pasco Katambi kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Namba tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mwanaidi Al Hamis kuwa naibu waziri wa fedha na mipango. Namba sita, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Kipanga Juma Omari kuwa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Daktari Festo Stefan Dugange kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa serikali na serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Namba nane, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Byabato Stephen Lujwahuka kuwa naibu waziri wa nishati. Namba tisa, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa John Deogratius Ndejembi kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Namba 10, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mhandisi Kundo Andrea Mathew kuwa naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Namba 11, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Namba 12, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Dulane Francis Kumba kuwa naibu waziri wa madini. Namba 13, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Msongwe Godfrey Kasekenya kuwa naibu waziri wa ujenzi. Namba 15, namba 14, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Umi Hamis Delinanga kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu wenye ulemavu. Namba 15, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi kuwa naibu waziri wa maji. Namba 16, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Abdal Hamis Ulega kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na sanaa na michezo. Namba 17, Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara kuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Namba 18, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua William Tate Ole Nasha kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Namba 19, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mary Francis Masanja kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Namba 20, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa David Ernest Silinde kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Namba 21, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo. Namba 22, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Daktari Godwin Ole Mollel kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto.
Namba 23 na mwisho katika list, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Wateule wote wataapishwa wiki ijayo jijini Dodoma kwa tarehe na muda utakaotangazwa baadaye. Sahihi Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino, tarehe 5 Disemba mwaka 2020.